E bana, On Trending hii hapa tena kupitia SamMisago TV, muda wa update kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia maisha yao na kila ambacho kinaendelea kila siku wanapoamka na kila ambacho wanakifanya, na kusogezea hapa kwenye On Trending ambayo inapewa nguvu ya kutosha na MBet. MBet hawa ni nyumba ya mabingwa. Kinacho trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram ni issue kubwa ambayo inamhusisha mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna, na hii ni mara baada ya kusambaa kwa jumbe tofauti tofauti kutokea kwenye Insta story ya Tanasha zikimuonyesha kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye maisha ya mahusiano yake, na maisha ya mahusiano yake ni maisha ya mahusiano na Diamond Platnumz. So huenda kuna ambacho kimetokea between Tanasha na Diamond Platnumz, kwani tangu mchana Tanasha amekuwa ni mtu wa kupost jumbe tofauti tofauti akiashiria kuna kitu kinaendelea kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz. Na ya mwisho kupost inasomeka hivi, ni dakika 40 zimepita tangu amepost hii hapa. Tanasha ameandika, "Having a clean heart is priceless because it's so damn valuable that not even money can catch up to its standard." So haya maneno yametafsiriwa kama Tanasha anampelekea au kuna watu wamewalenga kutokea kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwani kuna stories pia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, na ukipita pia kwenye page ya Tanasha kuwa amemunfollow mama yake Diamond Platnumz. Lakini si hicho tu, Tanasha pia amemunfollow Esma na baadhi ya watu wa WCB Wasafi. Hizo ni story ambazo ziko kwenye mitandao, na ukipita pia kwenye page ya Tanasha ukiangalia katika watu ambao amewafollow wale following, ukimsearch mama yake Diamond Platnumz pale huwezi kukutana naye pia, users not found. Inaonekana unfollow na kumblock pia huenda. So hiyo ni story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Huenda kuna ambacho kimeingia kwenye penzi la Diamond Platnumz na Tanasha au kwenye familia ya Diamond Platnumz na Tanasha, kwani haya ndio ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Endelea kutufuatilia, nitaendelea ku-update pia nini ambacho kinaendelea, nikiendelea kuzifuatilia taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV. Asante sana kwao MBet, ambapo MBet sasa hivi unaweza kubet bila ya kuwa na bando kama unatumia line ya Vodacom. Fanya hivyo sasa hivi wewe mtumiaji wa Vodacom sasa hivi kwa kwenda kwenye App Store yako au Play Store kudownload application ya MBet ili uweze kubet bila ya kuwa na bando ukiwa na line ya Vodacom. Fanya hivyo sasa hivi, MBet ni nyumba mabingwa. Nitaendelea pia kukuletea updates kutokea Los Angeles ambapo Diamond Platnumz wakati haya yanaendelea, yeye yuko kule kwa ajili ya tour ya shows zake. Endelea kukaa na sisi Instagram, Facebook na Twitter. Subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago kwa kuendelea kupata habari zaidi. Kikubwa kingine kizuri, turn on notification ili uwe wa kwanza kila ambapo tunaweka habari inakufikia pale popote pale unapokuwa. Mimi naitwa Philbert na hii ni On Trending.